Wanadamu wangependa uwafurahishe usiku na mchana, lakini kuna baadhi ya mambo wanadamu wangependa ufanye ambao ni chukizo mbele ya Mungu. Na wakati ambapo unakataa kufanya yale mambo, ya kwamba watakuona wewe kuwa mbaya. Kila ambacho nakuambia ni heri mwanadamu akuone mbaya, lakini wewe jaribu uwezavyo umfurahishe Mungu. Sawa watakuchukia, sawa watakuona haufai, lakini ni vyema mwanadamu akuone hufai naye Mungu akuone unafaa. Ni heri kukataliwa na mwanadamu lakini Mungu akukubali. Swali ni je, mwanadamu ako na mbingu ya kukupeleka? Hakuna. Hapa duniani tuko kwa msimu, lakini baadaye maisha ya kesho, jiulize, je, nikitoka kwa hii dunia, nikifa, nitaelekea wapi? Umeacha wanadamu ukiwafurahisha, kule mbele kwa Mungu unaenda kuzimu. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, ni vyema tumfurahishe Mungu. Ni vyema ya kwamba tumpendeze Mungu. Ni sawa watakukataa, hawatakuhusisha kwa mambo yao, lakini jua hapa duniani wakikukataa, kule juu mbinguni Mungu atakupa taji, atakuvalisha taji. Kwa hivyo wewe usikate tamaa, zidi kumtumainia Mungu na kumfurahisha.